Bismillahir Rahmanir Rahim. Karibu sana mtazamaji wa channel ya Skills Learning Network Excellence Knowledge. Kama ulikuwa umezidi kututembelea katika vipindi vilivyopita, ni kuombe uweze kuwa nami na kwa muda huu na kwa siku ya leo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, tafadhali ni kuombe uweze kusubscribe na uweze kuruhusu alama ya notification, utakuwa unapata notification ambayo itakuwa inakujulisha kwamba kuna kipindi kipya kizuri kimewekwa katika channel hii na uweze kujifunza mazuri yanayostahili. Kwa hiyo leo nipo na chemistry practical. Leo nipo na pamphlet nzuri ambalo mwanafunzi wa kidato kuanzia kidato cha tatu, kidato cha nne anaweza akitumia pamphlet hii aweze kuona namna maswali ya practicals yanavyoweza kufanyika. Kwa hiyo tuna kitabu kizuri, ni kuombe uweze kukua hapa, nitakupitisha peji hadi peji mpaka mwisho utaweza kuona kilichopo ndani ya kitabu hiki, au tunasema ni pamphlet. Na pamphlet hii unaweza ukaipata kwa namna utakavyohitaji. Unaweza ukaipata kupitia email, unaweza ukaipata kupitia WhatsApp number, unaweza ukaipata. Kwa majina naitwa Mr. Maguru, nadili katika Physics, Chemistry na Biology Practicals. Kwa hiyo ukitaka Physics Practicals, Chemistry Practicals, ni kuombe uweze kuwasiliana nami, tutaweza kushare na utaweza kupata mazuri ambayo yanapendeza na itaweza kuwasaidia wanafunzi. Kama ni mwalimu unaweza ukatumia pamphlet za namna hii kuwafundisha wanafunzi, lakini wewe kupata namna tofauti maswali yanavyosolviwa kwa mtiririko mzuri kabisa ambao unamrahisishia mwanafunzi aweze kufanya vizuri. Lakini kama ni mwanafunzi, ni kuombe uweze kuzungumza na wale ambao wanakusupport katika masomo yako waweze kupatia, uweze kupata pamphlet ya namna hii. Na hii ni Skills Learning Network, tuzidi kuwa pamoja hapa uweze kutizama kitabu chetu na uweze kujifunza zaidi. Our books, our pamphlet inasema is called Chemistry Practical for Ordinary Level Secondary School. Kama unavyotizama hapo ni chemistry experiment with solutions, kwa maana experiment with solving, experiment with solving. Kwa nitakupitisha uweze kutizama ni kitu gani kipo ndani, na utaweza kupata kitabu hiki au pamphlet hii ikiwa ni soft, uweze kujipima katika maswali tofauti ya chemistry practicals. Twende katika kitabu tuweze kutizama. Hiyo ni peji ya kwanza ikionyesha namna kilivyo. Nikupeleke direct katika chapter number 1. Chapter number 1. Chapter number 1 ipo katika content, table of content. Kuna preface, kuna chapter 1 ambayo inaelezea theory of volumetric analysis. Before practicals you have to learn about the theory. Utasoma the color change of indicator in acid base titration. Utaangalia, utajifunza choice of indicator in acid base titration, na hapo utapata kujua indicator gani inatumika katika compound au reactant gani au titration za namna gani. Lakini chapter ya pili utaona volumetric analysis solved experiment kulingana na specific objectives. Tutatizama determination of atomic mass of unknown element, experiment number 1, experiment number 2, number 3, number 4, number 5, number 5, number 6, 7, number 6, 7, 8, 9. That is objective number 1. Objective number 2, chapter 3, kuna determination of water crystallization in acid and alkali base. Chapter nayo ina maswali kufikia experiment 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na ina maswali takribani matano, almost ni maswali ni 10, zaidi ya 10 katika objective ya kutafuta water crystallization and the atomic mass.
Objective ya tatu, chapter number 4, determination of percentage purity and the percentage impurity of the solution. Ama tazama hapo kuna experiment number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, maswali 11 katika percentage purity na majibu yake unaweza ukayapata hapo. Tukija katika chapter number 5, tunazungumzia topic ya theory of chemical kinetics. After theory, we have factors affecting chemical reaction. We have a factor of concentration. We will see how the theory. We have the factor of temperature. We will see how affecting the rate of chemical reaction. Lakini pia utatizama chapter number 6 ambayo tunaenda sasa direct katika solved experiment. Ziko solved kabisa, zina grafu zake. Kwa hiyo experiment ya kwanza mpaka ya tano inazungumzia factor of concentration to investigate the effect of concentration on the rate of chemical reaction. Tukija direct katika maswali zaidi ya almost takriban matano na majibu yake utayapata kupitia kitabu hiki na utaweza kujisomea, yako solved kabisa kwa uzuri ambao unahitajika. Another factor, factor of temperature on the rate of chemical reaction. The aim of experiment to investigate the effect of temperature on the rate of chemical reaction. Kama unavyotizama hapo inavyopita video yako hapo na kuonesha. Kwa hiyo almost kuna maswali 1, 2, 3, 4, almost maswali manne yanazungumzia factor of temperature. Lakini pia kuna qualitative analysis inaonyesha namna ya kujibu qualitative analysis, how to write a report. Utatizama vyote. Twende sasa katika namna maswali yalivyo, kama nilivyokuonesha hapo. Chapter 1, theory of volumetric analysis inakuelezea definition, ending point ni kitu gani, color change, what happen. Ukizama hiyo ni table of indicator choice, color change, that is color change in acid, in base, in neutral. Lakini pia kuna choice of indicator, kama ukizama choice of indicator, kwamba ukitumia weak na strong ni indicator gani ambayo inahitajika kati ya acid na base. Baada hapo utaenda katika solved experiment. Experiment number 1 unatizama hapo ni swali la kwanza, lakini majibu yake yako namna hiyo kama unavyotizama hapo. Endelea kutizama uweze kuona namna the solution have been solved. That is calculations. That is calculations systematic. Kwa hiyo mwanafunzi ukiwa nacho inakurahisishia kuweza kuona namna ya kujibu maswali ambayo utakutana nayo katika mitihani yako. Hiyo ni experiment number 1. Number 2, katika kutafuta atomic mass, that is volumetric analysis, that is volumetric analysis. Na kupitisha ili ukiweza kupata kitabu hiki utaweza kupita kwa haraka. Atomic mass kwa maana unknown element solving, hiyo ni swala lingine, that is experiment solved or solutions, experimental answers, that is solution for question of volumetric analysis. Hii ni namna ya kusolve maswali ya namna hiyo. Experiment number 4 iko namna hiyo, that is volumetric analysis. Tukienda chini kuna maswali yapo mengi sana katika volumetric analysis. Hiyo ni objective ya kwanza. Tukienda katika objective nyingine ambayo tutaitizama hapo, hiyo ni experiment number 8, dilution concept ilipo hapo. Mwanafunzi anaenda kudilute mwenyewe au kutengeneza diluted solution. Hiyo ni tukija katika teremka sana katika objective ya pili tunaona water crystallization. Kwa mfano utakutana na maswali ya namna hii, na hiyo ni water crystallization of sodium carbonate. Solution zake ziko namna hiyo kama unavyopita.
kama unavyotizama, nikipitisha katika mlengo huo. Maswali yanaendelea, yako solved kabisa. Kwa hiyo nikushauri mwanafunzi, just get this book, this pamphlet, these questions with the answers in order to perform well. Hakikisha unakipata. Lengo langu ni kusaidia uweze kufaulu ili uweze kuenda katika level nyingine ambayo itakusapoti. Tukienda chini hapo chapter number 4 kuna percentage purity, determination of percentage purity, maswali yake pia yapo solved kama unavyotizama hapo. Hiyo ni swali mojawapo, systematic solved question. Tukija katika topic nyingine ya topic ya chemical kinetics kama unavyotizama hapo ni theory of chemical kinetics kama unavyotizama hapo. Hiyo ni theory na kuelezea kabla ya practical zenyewe. Baada hapo tutatizama the concentration, that is the nature of the graph on concentration against rate, concentration against time. Lakini pia utakutana na temperature factor, theory yake namna inavyo affect na namna utakavyoweza kuelezea katika maswali. Tukija katika experiment zenyewe sasa, unaona hapo factor of concentration or the rate of chemical reaction, hiyo ni question. Tukija katika answers, that is graph, the nature of the graph inaonekana hivyo. Nadhani you see and you can take this question to understand or on your level of form 4 or form 3 class. Hiyo ni swali la pili na majibu yake yako hivyo. That is the nature of the graph. Hiyo ni graph ambayo inaonyesha maswali yake yako hivyo. Kwa hiyo nikushauri kama ni mzazi mpatie kitabu hiki, lakini pia kama ni wewe ni resiters, private candidate, hupaswi kukosa kitabu cha namna hii kuweza kuona namna maswali yanavyojibiwa na unavyoweza kusolve maswali yenyewe ya chemical kinetics, volumetric analysis, lakini pia nitakuonesha qualitative analysis namna ilivyo. Twende chini tuone qualitative analysis namna inavyosolviwa. Tukienda katika qualitative analysis tutaona kwamba kuna that is qualitative analysis copper 2 sulfate, that is analysis of copper 2 sulfate. Inakuonyesha namna ya kurekod, namna ya kuandika report ya qualitative analysis, namna ya kujibu maswali yake ambayo yanakuwa katika conclusion kama unavyotizama hapo. Hili ni swali la kwanza. Swali la pili, copper 2 nitrate analysis, maswali yake pia yako analyzed kama unavyotizama katika video hii au katika kitabu chetu hapo. Swali la tatu inaonyesha copper 2 carbonate, copper 2 carbonate na majibu yake, lakini pia kuna copper 2 chloride namna inavyoonekana katika table of results. Experiment observation, namna ya kurecord ni tofauti na ilivyoandikwa katika sheet, tunasema usicopy sheet. Hii ilikuwa ni sample na maswali yapo mengi katika kitabu hiki. Kwa hiyo nikaribisha sana uweze kukichukua kitabu hiki na utaweza kukipata na utaweza kufaulu vizuri. Namna ya kukipata, wasiliana nami kupitia namba ambayo ipo katika description katika video hii. Utaweza kunipigia, utaweza kuniandikia ujumbe kupitia WhatsApp, lakini usisahau comment kupitia comment bar ya video hii uweze Kunieleza chochote kuhusu masomo ya physics, chemistry na biology. Nakushukuru sana kwa kusikiliza na kwa kutizama. Tuzidi kuwa pamoja, usisahau kusubscribe na kushare kwa wengine waweze kupata ujumbe huu, waweze kupata kitabu hiki kizuri kwa wanafunzi wa kidato cha tatu na cha nne. Shukrani sana, karibu tena katika siku nyingine na kwa muda mwingine.